Hebu tusogee mbele haraka haraka, sogee mbele. Haleluya. Hebu inua mkono wako juu, sema Yesu asante. Asante Yesu kwa uzima nilionao, kwa afya nilionayo. Kasirika, sema watesi wangu wakiniona, sema wanachanganyikiwa, sema na bado nitaendelea kuwachanganya. Wangapi wanaamini hivyo? Na iwe hivyo. Haleluya. Haleluya. Inua mkono wako, sema watesi wote, maadui zangu. Kasirika, sema njoo hapa. Sema uliyekamata figo njoo hapa. Sema nenda madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo. Nenda madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo. Kuna yule binti pale kule mwisho kule, nani? Hebu njoo mama yangu. Shika kifua chako mama yangu. Kuna hali itakuja kukupata kupanda kilima kidogo, tahema sana. Naam?
Kifua kimebana.
Kifua kimebana. Ndio hiyo hali. Hebu fanya. Nikazie macho wewe. Mnaoshika kifua chake kiachieni kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, sema kama Mungu wangu aishivyo. Eti wanasema mimi ni wakulazwa. Sema kazi zao zote, waraka wao. Kasirika, sema na uchana chana. Hakuna kulazwa hata mtoto wangu. Sema nafuta magonjwa yote na yeye apone kifua. Kasirika, sema nafuta 1, 2, 3, 4, kwa nguvu 5 kwa jina la Yesu Kristo. Nikazie macho, achia kifua chake. Achia kifua. Achia kifua. Achia kifua. Nasema achia kifua. Achia kifua. Achia kifua. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Sante Yesu. Amen. Simama binti yangu. Hebu njoo hapa. Haleluya. Inua mkono wako juu. Kasirika, sema mateso yote yaliyoko kule nyumbani kwangu, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu. Kasirika, sema njoo hapa. Njoo hapa. Sema kama Mungu wangu aishivyo na kurusha madhabahuni. Sema ewe roho ya mauti, baki hapa. Hebu ninyoshe mkono namna hii. Ninyoshe mkono we mama wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu kwa ajili ya mama huyu. Nasema kwa mamlaka uliyoweka ndani yangu Yesu Kristo, ewe mauti. Nasema mauti na kutoa kwa huyu mama. Na kutoa kwa huyu mama. Na roho inayomkimbiza usiku nyoka, wako wengi wanaokimbizwa na nyoka hapa. Hebu nikazie macho wewe, shika upande huu hapa. Wewe shika hapa tu. Na wewe Karo na yule pale, shika tu hapo, hapo tu na hapo tu. Mnateswa kama huyu mama, anaona nyoka anamkimbiza usiku. Katika jina la Yesu Kristo Simba wa Yuda, nasema roho zote zinazokimbiza wamama hawa, zinazokimbiza mabinti hawa, wanaota wanakimbizwa na nyoka, na mara nyingi ni wakati wakiwa kazini, maana yake wako kwenye biashara, wanaota wanakimbizwa.
Nasema katika jina la Yesu Kristo, Simba wa Yuda, nyoka, sikiliza, nyoka wa kurithi, nyoka wa bibi, nasema nafuta. Mkasema mateso yale, mauti yale yale aliyomuua bibi, lazima huyu atakufa nayo. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Wameona na pesa kidogo tu, 300,000 4, 5, wanasema lazima afanyiwe operation. Mimi nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Watafanya kazi na watakula pesa wenyewe, sio ninyi mle. Nimesema nafuta mateso yote, magonjwa yote. Nafuta mara ya tano, na waita nyoka wote, haraka toka nyumbani, toka haraka, toka darini haraka, njoo hapa, toka haraka, mnaotembea kwenye bati. Nasema nyoka wote waite haraka, nyoka wote walioko kwenye biashara yako waite waje hapa, walioko kwenye kazi yako waje hapa. Huyu nyoka anasababisha mara nyingi wengi wanaota anampandia mgongoni, kiuno kinaanza kuuma. Kiuno hakitauma tena. Nasema kiuno hakitauma tena kwa jina la Yesu Kristo. Nampasua kichwa huyo nyoka mara ya tano, namuita njoo hapa haraka, njoo hapa, toka kwenye kaburi, njoo hapa kwa jina la Yesu, toka kwenye makaburi. Nasema toka kwenye makaburi, nasema toka kwenye makaburi, haraka uje hapa, achia biashara, achia biashara ya mama huyu haraka, achia biashara yake na kuitwa toke kwenye makaburi. Haijalishi umechukua biashara yake, pesa zake, tumbo lake, nguo yake, mkaenda mkachimbia njia panda. Nasema nawaita wote na nawalipua wote katika jina la Yesu Kristo. Nawalipua mara ya tano wote mliosimama kwenye biashara kwa watoto eti waanguke shuleni, na watoto kwa binti wa kike. Naita hiyo haraka, njoo hapa. Napasua kichwa 1, 2, 3, 4, 5. Ye! Asante Yesu Kristo. Njoo hapa haraka haraka, muda unachelewesha. Mtoto hatakusumbua tena wewe. Nafuta mtoto. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Nani wewe?
Ni mtumishi wa Mungu.
Nani? Watoka wapi wewe? Eh? Nani wewe?
Inua mkono wako juu. Kasirika, sema kuanzia sasa mtoto wangu hawatachomwa sindano za masaa tena. Sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta. Na kamata watoto kule, sema nafuta. Nafuta moja, mbele, kwa nguvu, tatu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe. Inua mguu. Wangapi wanao imani? Wangapi? Inua mguu wako wa kulia. Sema roho ya mauti mara ya tano. Sema na kupiga teke, utoke nyumbani kwangu, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu. Mara ya tano kwa herini. Sema napasua kichwa moja, mbele, tatu, nne, kwa nguvu, tano kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna nimemwona hapa amenitoka pap, Mama Joel. Kewa Joel, nikazie macho, weka mikono na kuna hii. Kasirika, sema kama Mungu aishivyo, roho ya mauti, mapooza kwenye boma langu, sema napuputisha hapa, puputisha kwa nguvu.
Kama Mungu aishivyo, roho ya mauti, mapooza kwenye boma langu na kuputisha.
Mume wake yuko wapi? Nikazie macho, puputisha mauti, piga piga mauti, sema mauti, baki hapa tena,
Baki hapa.
Baki hapa.
Tena nyosha mkono, kasirika, sema kama Mungu aishivyo, roho ya mauti iliyokamata mikono yao, paji lao la uso, miguu yao, sema naipasua kichwa, hawatafanikiwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa herini 1, 2, 3, 4, kwa nguvu 5, kwa jina la Yesu Kristo. Mlete hapa na kugusa hiyo, gusa, piga mikono yako kwenye magoti. Kwenye migoti. Achieni miguu yake. 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Njoo binti yangu haraka. Njoo leta wewe haraka haraka. Nyosha mkono, sema Yesu asante. Asante Yesu. Sema naenda kubadilisha iwe damu yako Yesu Kristo. Najua damu yako Yesu haitishiwi na magonjwa, haitishiwi na presha, eti kifua kikuu. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Sogea hapa. Jitahidi kumeza ifike kwenye kifua. Jitahidi kumeza. Jitahidi kumeza kwenye kifua tu. Jitahidi kumeza. Jitahidi kumeza. Jitahidi kumeza. Meza, sorry. Meza. Wewe. Kwa hereni 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Inua mkono wako juu. Njoo binti yangu haraka haraka, wewe binti yangu. Hata ukiwa hapa hapo tushika kwenye nyonga hapa. Achia nyonga. Achia nyonga. Achia nyonga haraka. Achia nyonga, tembee vizuri. Achia nyonga, tembee vizuri. Achia nyonga. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa heri 1, 2, 3 hiyo. Asante Yesu Kristo. Sogea binti yangu, pita ukikimbia. Tembea tu, unakimbia tu. Kiuno. Acha kiuno. Achia kiuno. Ati dini la. Kiuno, achia kiuno. Achia kiuno. Mwachieni, fungua macho. Fungua macho. Mnataka nini? Nani? Huyo mtoto wake. Ni watoto. Nataka kuua. Inua mkono wako, sema Yesu asante. Kila silaha iliyoelekezwa kwangu au kwa watoto wangu, kasirika, sema naikata hiyo silaha. Kasirika, sema naipanchi kwa jina la Yesu Kristo. Iende mbali, iende kwa watoto, kwa majirani zangu walionitenda hila, au mke mwenza aliyenitenda hila. Sema iende, iende. Aliyegusa biashara yangu na mimi nagusa ya kwake. Sema malaika shughulika, nenda kwa watesi wangu waliogusa biashara yangu, waliogusa watoto wangu. Sema nenda kafanye kituo kwao. Malaika wale waharibifu, sema nenda, nenda moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Tunageuza, tumenyamaza karibu miaka 3, 4, 5, wanazidi kuelekeza tu. Sasa tunageuza irudi kwao. Haleluya. Hiyo wamechimba shimo kwa ajili ya kukuzika wewe, watazikana wenyewe kwa wenyewe. Haleluya. Haleluya. Sema kuanzia sasa hawataniweza tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu usiniache, niko tayari Yesu kwa ajili ya kazi yako. Mahali walikonificha Yesu, baada ya muda wataniona tena, hawataona kazi yangu tena, hawataona heshima yangu tena, kwa jina la Yesu Kristo. Sema haijalishi wameshirikiana na wazee wa ukoo. Sema nakataa, nakataa 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Haleluya. Nimesema watajipanga kwa ajili yako, lakini hawatakushinda tena. Haleluya. Haleluya. Inua mkono wako juu. Na mimi naachilia afya ije kwako katika jina la Yesu Kristo. Naachilia afya na kwa mtoto wako anenepe. Naachilia afya 1, 2, 3 hiyo. Afya, afya. Afya. Tumesema afya. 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 Haleluya. Inua mkono wako juu, sema chochote kilichochukuliwa kikafichwa. Najua walitumia gharama. Sema haijalishi walitumia gharama gani. Sema natumia jina la Yesu Kristo. Liite chochote kilichochukuliwa, hata kama ni mikono yangu, hata kama ni afya yangu. Sema virudi, virudi, virudi. 1, 2, kwa nguvu 3, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Haleluya. Muda umeenda, usikute nimechukua muda. Tamka, bado niendelee kidogo. Naam.
Tayari muda umeenda.
Mimi naona ukishanda mbele hivi na kurudi. Njoo sogea binti yangu. Una imani? Una imani?
Ndio, na amani.
Usifanye hivi tu. Hapo hapo, shika hapo hapo, nikazie macho. Kama una imani. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu. Ewe mfalme uliyekaa mahali hapo. Nasema ewe mfalme uliyekaa mahali hapa. Tulishasema agano la mauti tunalifuta, tunafuta. La kuzaa mapoza tunalifuta, tunalifuta kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta lile agano la kuzaa mapoza na tayari imeshaingia. Nasema nalifuta 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Sogea hapa. Haya, sogea hapa tu. Mtoto unamuita nani? Naam?
Elaina.
Elaina.
Ndio.
Elaina. Hebu wasalimie. Hello.
Hello.
Wangapi wanamkumbuka? Naam? Wangapi wanamkumbuka? Usimkumbushe tena. Lakini wangapi tunamkumbuka? Haleluya. Sasa hivi tayari Mungu amembariki, ana mtoto na yuko vizuri. Haleluya. Haleluya. Ndio maana umesikia akisema hello, maana ukiona kila kiungo kinajigusa maana yake kina furaha. Haleluya. Sema wazazi mmekula wenyewe hapa nyama nusu kilo jamani. Mmekula mwenyewe. Utakula wote ukifanikiwa. Haya, Mungu akubariki. Haya. Yuko wapi mtoto tumuone au amelala? Eh? Hebu mlete tumuone. Haleluya. Kuna kitu ambacho Mungu alikiweka, ni agano Mungu alilifanya, ni siri iliyofichika kubwa sana. Haleluya. Wangapi wamemwona? Angalia, ameonyesha kule. Haleluya. Kuna siri kubwa sana sana sana, Mungu akasema, nawe mama utazaa kwa uchungu na hamu yako itakuwa kwa nani? Ni Biblia, ni Biblia. Itakuwa kwa nani? Sema kwa mume. Utaumwa sana, utalia sana, sintarudia, lakini kesho kutwa utafanyaje? Alafu ikifika mahali ndugu jamaa marafiki wanaweza kainuka wakasema, tumesema hatumtaki fulani na kukuapisha. Hatumtaki fulani. Haleluya. Jamaa karudia pale. Baba mtoto anaitwa nani? Baba mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Joseph Faustin. Ndiyo.
Ni yule yule.
Ndiyo.
Ulianza naye yule.
Ndiyo.
Huyo huyo.
Ndiyo.
Sasa na vikao vyote tulivyokaa hujavisikia. Haleluya. Hawasikii. Haleluya. Kwa maana Waswahili wakatumia methali moja iko pale kwa ajili ya hii, siwezi kuitamka. Likalishwa vikao, sitaki kusema, akaambiwa ni marufuku tukuone na fulani. Haleluya. Kwenye msiba ametoka, si hata kama alimaliza mwezi, akajirusha. Akumaliza nini? Sema mwezi. Mungu akubariki, nenda kakae tu mamae. Lakini sana kutunza. Haleluya. Nimeshaambiwa nimalize. Haya, na nyamaza kimya.